Hapa zinakuwa ni treni fupi fupi. Kwa baada ya hapo tunapozipanga sasa kwenda huko tunakoenda zinakuwa ni ndefu. Kwa tunaweza kuchukua zaidi ya tani 10,000. Kwa hapa ni marshalling. Eneo hili lina majengo yetu kwa ujumla yatakuwa na mita za mraba 15,720. Lakini eneo tunapojenga hapa kuna mita za mraba 606,703. Tunategemea kuwa na zaidi ya wafanyakazi 500 wa TRC katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitoka hapa kama kilomita takriban kama kilomita 3 hivi 5, tuna dry port ya Kwala. Kwa maana ya kwamba kutakuwepo na dry port, kutakuwepo na marshalling. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba eneo hili litakuwa ni kama mji tunaanzisha mji mwingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili litakuwa na majengo zaidi ya 16 kwa maana ya workshop zetu kwa kutengenezea matreni, tutakuelezea baadaye kidogo pale kwenye drawing zetu. Lakini vile vile kuna majengo ya watu kuishi kwa sababu tutakuwa na mafundi wetu wanakaa hapa. Lakini mpaka sasa hivi kwa maana ya ujenzi wa maeneo haya tumefikia asilimia 80.73, na kazi yenyewe mchanganuo wenyewe uko kama ifuatavyo. Kwa maana ya earthwork, kazi za tuta tuko asilimia 97.8. Ujenzi wa mifumo ya maji, kwa sababu lazima tutengeneze mfumo wa maji, tuko asilimia 58.9. Ujenzi wa jengo la karakana na ukarabati wa vichwa, hayo unayoona, kuna mengine yako huko nje, asilimia 74.7. Na jengo la utawala ambalo ni gorofa moja unaona pale, kuna jengo la gorofa pale liko asilimia 94.7. Lakini vivyo tuna majengo ya madriver wetu ambao tuko asilimia 72.2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa reli, kwa sababu lazima tujenge reli sasa hapa, tutakuwa na kilomita 35 kwa maana ya kwa ajili ya kupanga treni zetu, lakini vivyo kwa ajili ya matengenezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda jambo ambalo ni muhimu sana kuzungumza hapa, kama nilivyosema, tunatengeneza kijiji, mji mpya. Na sisi ulipotutembelea wakati ule Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama mwaka mmoja sisi kwa kuja, tulikueleza ulipokuja Soga kwamba tumezungumza na wenzetu wa mkoa huu kuja na mbadala, kwa maana kwamba ni lazima sasa hapa kuwepo na mpangilio mzuri, kwa sababu treni abiria yes, lakini treni inakuwa na faida kwenye mizigo. Kwa hiyo tungependelea sana maeneo kama haya kuwepo na EPZ, kwa maana viwanda sasa vipangwe maeneo haya. Na maeneo haya sisi tuna maeneo makubwa sana. Sisi tu peke yake tuna ekari 1000, lakini kuna ekari zaidi ya 10,000 hapa. Kwa hiyo zingekuwepo na katika mpangilio huo kwamba kuwepo na mpango maalum kwa ajili ya uzalishaji, lakini vile vile kuona kwamba eneo hili lisijengwe kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotoa maelekezo kule Morogoro. Kwa hiyo nina imani kwamba wenzetu wa mkoa sishitaki, lakini na imani kwamba na wenyewe watatoa taarifa kwamba wamejiandaa vipi katika hilo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo mengine ambayo pengine ni swala la ujumla tu. Katika faida mojawapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo uzitaja, lakini ukiangalia kwa upande wa katika uwepo huo mradi, kila mwezi tunahitaji nyama kila mwezi kilo 52,324, maziwa lita 19,141, mchele kilo 98,838, kuku 36,421, maji lita 1,700,186, unga kilo 80 na 38 point, na 745. Na katika kwa upande wa mashine ambazo zinatumika sasa hivi kwa maana ya project yote ni mashine na mashine kwa maana equipment machinery 3,370 ambao kila mwezi tunatumia lita milioni 6.3. Na vitu vyote Mheshimiwa Waziri Mkuu vinatoka hapa ndani. Yaani wanaoleta hivi vitu vyote hapa ni Watanzania. Na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, yes, haya ni mahitaji kila mwezi ambao kwa sasa hivi kwamba kila mwezi tunahitaji hivi vitu vyote vinakuja kwenye
Hayo ni mahitaji ya sasa, matumizi ya sasa. Nyama kiwango
nyama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesema kilo 52,324, maziwa 19,141 na yanakuja kila mwezi.
yanakuja.
Mchele Tani 96,535. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mahitaji makubwa sana kwa ajili ya kulisha watu zaidi ya 14,000 ambao wanafanya kazi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda kitu kingine ambacho ningeweza kukizungumzia hapa ambao sikuitaja kule, ukiangalia wakandarasi kwa subcontractors mpaka sasa hivi wameshalipwa zaidi ya dola milioni 123. Lakini kwa supplier wagavi vitu mbalimbali ambao kama nilivyowataja wameshalipwa dola milioni 520. Serikali, malipo kwenye serikali, serikali kuu, government authority milioni 55. Kwa maana ya kodi milioni 231. Na kwa salary kwa maana ya mshahara kwa wafanyakazi wanaofanya kwa pamoja wameshalipwa mpaka sasa hivi dola milioni 73. Jumla mpaka sasa hivi kwa maana pesa ambazo zimerudi kwenye mzunguko ni dola bilioni 1.002. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika uchumi kwa maana ya muda mfupi unaweza kuona impact yake ni kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema mwanzo, sijui kama itakupendeza kwamba wakuu wa mkoa nini mkoa huu tungependa tujue na nyinyi wanajiandaa vipi. Kwa sababu kama sisi tumeshafikia asilimia 80.4, tungependa na wao wana utayari gani? Sasa nilimwona mkurugenzi hapa au labda mkuu wa mkoa atazungumza, lakini kama itakupendeza, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungependa na wenzetu wajue wana utayari gani mpaka sasa hivi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha ni mojawapo ya halmashauri zenye mkakati kwa serikali kuu, na nitataja sababu kuu kwa nini halmashauri ya Wilaya ya Kibaha ni eneo la mkakati kwa serikali. Kwanza kabisa kuna ujenzi wa bandari kavu katika kata ya Kwala ambapo leo umekuwa mgeni wetu. Lakini pili, kuna ujenzi wa karakana kubwa ya utengenezaji wa vichwa vya treni na mabehewa ambapo ndo leo tumesimama hapa kuweza kuangalia hatua ambayo imefikia. Lakini tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna uwepo wa kiwanda kikubwa cha kutengeneza mataaluma ya reli ya SGR katika kata ya Soga. Nne, kuna uwepo wa maeneo yaliyopimwa na serikali kwa sababu ya uwekezaji wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Na haya maeneo ni katika kata ya Kikongo ambapo serikali imetenga eka 6,000, lakini pia eneo la kata ya Soga ambapo serikali imetenga eka 1,000. Tano ni kwamba tayari halmashauri ya wilaya ya Kibaha ina vituo viwili vya SGR katika kata ya Soga na kata ya Ruvu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema haya ni kwamba hapa leo tupo katika kata ya Kwala ambapo kuna uwekezaji mkubwa ambao unaendelea. Moja ni hiyo bandari kavu, lakini pia kuna karakana ya ujenzi wa vichwa vya reli na mabehewa. Tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kwala imeshatangazwa kuwa eneo la mpango miji kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 2018. Kutokana na uwekezaji mkubwa ambao unaendelea, Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha iliandika barua kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi zaidi ya mwaka mmoja uliopita kuomba angalau tupewe ekari 4,000 kati ya hizo ekari 148,000 ambazo wizara inamiliki ili tuweze kuweka mipango miji katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hiyo ramani tuliandaa mchoro ambao huo mchoro ulikuwa na matumizi mbalimbali ambayo yangeshabiliana na eneo hili. Kwa mfano, tulikuwa tumeweka maeneo kwa sababu ya industrial park, kulikuwa na viwanda vidogo vya kati na vikubwa, lakini pia tulikuwa tumeweka maegesho ya magari, tulikuwa tumeweka maeneo ya maghala, vituo vya mafuta, huduma za jamii, makazi na biashara ndogo na kubwa, vyuo mbalimbali, shule, vile vile pia tulitegemea kuwa na kilimo cha mjini kwa sababu hili eneo sasa hivi limekuwa eneo la mpango miji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tayari Wizara ya Ardhi ilishaelekeza tuandae mpango kabambe mdogo, yani interim land use, kutokana na uwekezaji ambao unaendelea hapa Kwala. Tumeshawasiliana na Wizara ya Mifugo muda ili waweze kutupa majibu ili tuweze kuendelea na mikakati ya kupanga eneo na kata ya Kwala nzima. Kwa hivyo wangetupa hizo eneo eka 4,000 tungeweza kupanga kata nzima ya Kwala. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, rai yetu kama halmashauri ni kuomba kwamba Wizara ya Mifugo Iweze kutupa haya maeneo ya eka 4,000 ili tuweze kuanza kuandaa mipango kama alivyoongea Director General wa TRC ili kuweza kuendana na kasi ambayo inaendelea hapa. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tulikuwa tunaomba eneo la Kikongo na Soga liweze kurudishwa chini ya usimamizi wa halmashauri kwa sababu tayari kuna wawekezaji ambao wameonyesha nia ya kuweza kuwekeza. Kwa hivyo kila wakipita wanakuta kwamba kuna maeneo yapo, lakini tumeshindwa kuweza kuyatoa kwa sababu sasa hivi yako chini ya serikali kuu. Naomba kuwasilisha.
Mmeshawasiliana na sekta inayomiliki eneo hilo? Na mamlaka hiyo,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliwasiliana na kikao kilichokaa Dodoma hivi karibuni, nafikia mwezi mmoja hujapita, walisema kwamba wanataka sasa kufanya utaratibu wa kuweza kuwarudisha haya maeneo yasiweze kusimamiwa na halmashauri.
hilo eneo sasa hivi linamilikiwa na nani?
Lilipimwa na Wizara ya Ardhi ikishirikiana na Wizara ya Fedha, lakini baada ya hapo wakasema kwamba sasa hivi itasimamiwa na Wizara ya Ardhi. Kwa mpaka toka kipindi walipomaliza ni zaidi ya miaka miwili tumeshindwa kulisimamia eneo, maanake halipo tena chini yetu.
Na mkurugenzi ameeleza ujenzi wote hapa kwa jumla umefikia asilimia zaidi ya 80, wanakwenda kumaliza. Nyie ndio mko kwenye maombi kutoka mwezi Mei, leo Novemba. Mbona sione kama kuna msukumo wote mnaotoa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeweka msukumo mkubwa sana na hata ofisi ya mkuu wa mkoa inafahamu hilo. Tumesisitiza na kila mara tunakuwa tunaomba, lakini tunakuwa hatupati majibu. Mara ya kwanza walitujibu kwamba walikuwa na mpango na matumizi hayo, lakini tukarudisha tena kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wakasema waweze kuangalia upya. Kwa hivyo toka hiyo hatujapata tena majibu kutoka kwenye wizara.
Sababu mkichelewa nyie kupush tutapitwa, lakini kuna watu wanatamani kuja kuwekeza. Leo wangependa waende sambamba na ukamilishaji wa haya majengo. Kwa ni nyie tu sasa, ili mradi mlishaanza na serikali imeingia ofisini, imeanza kazi, anza sasa process. Ukiona waziri anasumbua, si unaenda kwa kiongozi wao, waziri mkuu, hey, mwambie tunahitaji ardhi na pepa yako, na sisi tunaona na umuhimu wa kuwa na ardhi hapa ni muhimu.
Anaogopa sijui.
Tutamwambia atoe ardhi, hawezi kumiliki ekari 100,000 haikiwa haina matumizi. Hey, hii ardhi ni ya rais. Sitamwambia Mheshimiwa Rais, naomba ekari hizo, hata kama huyu huko ana urasimu, tutapata tu. Tutamwambia haitumiki, tunataka ekari hizo 4,000 kati ya 100,000. Ni sehemu ndogo sana ya ardhi. Kwa hiyo fanya hilo.
Sawa, na tayari tunaweza tukaanza.
Usichelewe tena, usichelewe tena. Na hao waonyeshe wala wawekezaji walionyesha nia, endelea kuwasiliana nao. Ukishapata tu ile ardhi unawagawia mara moja, na wataalamu wako wa ardhi wajipange mapema.
Sawa.
Sawa mama?
Pokea, tumepokea mkuu.
Haya, tuwe.
Sawa, karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu amepata taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa TRC, lakini pia amepokea tu taarifa fupi kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha. Na hapa ana.
Ukianzia huku jengo hapa tulipo sasa hivi, jengo ni hili hapa. Ndio hapa tulipo sasa hivi kwenye jengo. Hebu ukiangalia kuna majengo tofauti tofauti huko sehemu zote, lakini ukiangalia katika hipi kila sehemu wameweka sehemu ambayo tunaweza tukawa tunafanyia kazi. Kwa mfano kama hapa kuna sehemu ya kuoshea mabehewa yetu. Sehemu yanapokuwa yanafanya kazi lazima kuwepo na mambo ya usafi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanyia maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya treni zetu pamoja tulikuwa tunatumia umeme, lakini zile za shunting zinazozunguka ndani hapa maeneo hapa zitakuwa tunatumia mafuta. Kwa hiyo tuna sehemu ambayo tutakuwa tuna refuel. Lakini kuna sehemu zingine tutazungumzia vyumba kwa ajili ya first aid, lakini kuna sehemu kwa ajili ya madriver, na hapa tulipo hapa ni karakana kwa ajili ya kutengeneza mabehewa. Tutakuonyesha baadaye kwa upande mwingine kule ya kuchonga yale magurudumu tunaita profile kwa ajili ya yale magurudumu yanapoingia, kuna mashine ambazo zina automatic zinachonga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari zinakuwa nzuri. Haya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni majengo tu. Kuna locomotive workshop itakuwa kwa upande mwingine kule, ambao yenyewe iko katika harakati za kujengwa. Kuna sehemu za maintenance kwa ajili ya building, kuna sehemu ya kwa ajili ya utawala. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuambiwa kule kutakuwa na sehemu ya signaling vile vile hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi treni tunapopishana hapa hakuna ajali ambayo inaweza kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi ni layout tu za majengo yatakavyoonekana. Wanaonyesha kwamba jengo jumba fulani litakuwa linatumika kwa Kwa hizi zote Mheshimiwa Waziri Mkuu ni drawings za majengo yetu yatakavyokuwa, eneo letu lote la zaidi ya square mita 10,000 na 600,000 na yatakavyokaa, na tumejaribu kuelezea matumizi, lakini vile vile wameweka mpaka majina ambao watu wa design ambao wametusaidia katika mambo ya kudesign maeneo haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda kwa ufupi tu, labda katika majengo haya, hili jengo la kwanza hapa itakuwa ni kwa ajili ya mafundi wanaoshughulika na mambo ya interior ndani ya train, lakini vile na siti zetu. Kwa hiyo watakuwa wanakaa hapa, maintenance yao yenyewe. Labda tuendelee kule nyuma, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hili jengo linalofuata Mheshimiwa Waziri Mkuu itakuwa ni kwa ajili ya IC, kwa sababu treni yetu pale tunapokuwa tuna shida na IC, kwa hiyo watakuwa wanakaa hapa kwa ajili ya utengenezaji wa hizo IC. Na jengo linalofuatia Mheshimiwa Waziri Mkuu itakuwa kwa ajili ya milango. Kama kuna tatizo lolote ya milango kumetokea, wanaitoa na kuja kuitengenezea hapa. Na hapa ni kwa ajili ya compressor, air compressor room kwa ajili ya mafundi mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kule sidhani kama utakuwa na umuhimu, lakini kwa kule kwa maana ya majengo upande ule kuna wafanyakazi, kuna maliwato sehemu mbalimbali ambao wafanyakazi watakuwa wanakaa, sehemu ya chakula. Lakini muhimu zaidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda nikuonyeshe tu hapa. Hapo itakuwa sehemu zote za kwa ajili ya mafundi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, treni zetu zitakuwa zinaingia hapa. Kuna zingine kwa profile watakuwa wanafanyia hapa kwa maana ya kuchonga yale magurudumu. Inapokuwa yanatumiwa yale magurudumu yanahitaji kuchongwa ili kuwa na usalama katika nini treni inapokuwa inaendelea na kusiwepo na msuguano mkubwa na reli yenyewe. Kwa hapa zitakuwa na mashine automatic, yakishaingizwa mabehewa yenyewe inachonga automatic. Kuna sehemu zingine itabidi kunyanyua kwa kuingia chini kuangalia kama kuna matatizo. Kwenye chumba ambacho kwa nyuma yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kutakuwa na crane ambazo ni heavy kwa ajili ya kunyanyulia vitu vizito. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kwa ajili ya wagons na matengenezo ya wagons nilivyosema hapo mwanzo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kuna njia zinaingia au zinaingia huko.
Kuna njia za kutokea kuingia. Ndio.
Kwa eneo hili tutakuwa na njia zenye urefu wa kilomita ngapi?
35. Ndio. Kwa zimepangana. Kuna sehemu zingine ni kwa ajili ya na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwa ajili ya workshop vile vile. Ni kama jengo hili tunaloliona hapa. Lakini kuna jengo la demonstration ambalo ni kuonyesha lina gorofa, lina almost limesha yenyewe kwa 90%. Unaweza ukaliona kwa mbali kidogo. Ile kule. Kwa hiyo administration itakuwa ni kule. Ndio. Na hii yenyewe itakuwa ni workshop vile vile kwa ajili ya, kwa sababu kuna zingine workshop kwa ajili ya mabehewa, kuna zingine workshop kwa ajili ya vichwa, na kuna zingine workshop kwa ajili, kuna treni zile za vichwa pande mbili. Kuna zenyewe zina workshop zake zinazojitegemea. Ndio. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mliokaa kwenye jua labda mngesogea huku kwenye kivuli.